Cheka na Mipazo tufurahi.
Jirani, jirani. Yanatoka. Yanatoka.
Maji yatoke wapi bwana mie?
Basi nilivyokuona hapo unavyopita na hiyo ndoo mbio mbio, basi nikajua maji yanatoka jirani.
Mimi mwenyewe nilijua maji yanatoka, maana nimekaa dirishani hapo. Nimekaa dirishani hapo nikasikia
Subiri kwanza. Dirishani hapo, dirishani kwangu.
Si hapo, si ndio hapo?
Umesikiaje?
Churr, nikajua maji yanatoka, mie mbio kuja hapa.
Mazito. Siku nyingine kukaa kwenye madirisha ya watu utakuja kumwagiwa upupu. Watu tuna mambo yetu ndani, nina upupu kilo ndani, nitakuja kumwagia utaoza mwili mzima.
Ai. Basi sasa hiyo churr imetoka wapi? Nikajua maji yanatoka huku, mimi kuja mbio.
Sasa churu si nilikuwa nakojoa kwenye kisado.
Asa mchana wote unakojoa kwenye kisado we mama?
Yaani chumba changu sio master. Kwa hiyo nisitafute kisado nikajifanya kabla mimi naishi kwenye master bedroom. Nakojoa ndani muda wowote, chumba si cha kwangu, kodi sinalipa mie. Wewe ujikwai.
Mkojoage taratibu bwana, tunastuana bwana.
We koma we, koma we. Siku nyingine ukikaa kwenye dirisha yangu na kumwagia upupu. Mkojoe taratibu, wewe ndo unanikojozaga. Shenzi mwili mzima.
Hii nyumba zingine za kupanga ile churr, churr. Unajua maji yanatoka, kumbe mtu akojoa kwenye kisado.
Hey baby, ongea haraka haraka ili bwana lishaondoka. Limeenda shamba mamkubwa. Tuongea haraka haraka maana linarudi kama umeme hautabiriki mamkubwa. Ninavyokuambia simpendi, nataka nimwekee sumu kwenye chai ili nimuue afe. Bora life likishakufa, mimi na wewe tunabaki kwenye ile nyumba afu wewe. Yaani ninavyokupenda Lazizi, niko tayari kufa, niko tayari nikifa nizikwe na picha yako.
Hey.
Nani? Shoga yangu nani Vikoba Mwajuma. Nakuletea sasa hivi la mchezo eh.
Ah, we. Unataka upeleke la mchezo huko ukachezewe kabisa.
Naongea na simu.
Unaongea na simu? Ah, kata simu yako basi kwanza tuyamalize. Nitakudondosha fenesi la kichwa hapa. Yaani mie nikienda shamba kumbe waongea na bwanayo.
Umerudi?
Huo shangilia sasa. Kwa hiyo mimi nikienda shamba wewe waongea na bwanazo.
Nimeongea na bwana gani mie? Mimi nina bwana yaani ukitoa wewe na bwana wangu mwingine Yesu peke yake.
Sasa kuanzia leo utakusanya vilago vyako uondoke.
Ah, mimi siku nilikuja na nguo sijaja na vilago. Siwezi nikaondoka. Yaani nimekuja na nguo niondoke na vilago? Ah, we! Bado kabisa mamkubwa.
Unasemaje we?
Nimekuja na vitu kwa hivi ninavyokuambia hapo na niambia ati oh, kusanya vilago vyako. Wewe vilago unavijua? Kwanza picha linaanza mimi si ndo ninakulisha humu ndani. Lile shamba kule chini unaenda kulisimamia la nani? Vipi wewe? Na kuweka ndani alafu nataka kuleta kimdomo mdomo. Ha, unasemaje? Na nisiongee naye tusile. Nisiongee naye tusile.
Hakuna bwana, nilikuwa mimi nakutania tu na wewe.
Aya, ongea na mme mwenzio, msalimie.
Ulikuwa
Msalimie, subiri kwanza. Baby. Liko hapa. Kayayuka. Una bahati mshenzi. Na nakwambiaje? Kama unanisikia popote hapo ulipo, wewe ndio utakusanya vilago vyako uondoke. Shenzi mwili mzima. Mimi mwenzio naona aibu.
Sasa unaona aibu vitu vingine, mbona huoni aibu tena?
Vitu gani kwamba usioni aibu?
Ah.
Wewe niliwahi kukupa kipi hicho ambacho hakina aibu mamkubwa? Au unataka nikuchambe hapa? Nini? Una maana gani? Wewe bwana mtu mzima ujielewi eh? Tena koma siku nyingine kuniambia vitu vya ovyo. Wewe jukwai.
Basi sasa usiondoke basi.
Unataka nini? Hebu ongea haraka haraka. Mimi mwaka nakwambia naona aibu, ina maana nakurahisishia kazi.
Ah, basi sawa, hakuna shida. Mimi ukinikubalia, mimi niko tayari kukupa mapapai.
Mapapai?
Yani
Na mapapai pale kwangu kwa hivi ninavyokuambia mamkubwa. Umesikia nataka kulainisha choo? Na mipapai nakwambia nina mapapai mpaka natupa. Wewe ujikwai, kama una cha maana koma kunizoea.
wote. Ah, sasa wewe mbona mimi sijamaliza, mbona wanawake vijijini mpo hivi? Basi sawa, mimi hapa mimi wenzako nakupenda.
Ehe. Mtu kanitongoza kaenda kujificha. Unafanyaje?
Sasa kwa hiyo umenikubalia au umenikataa?
Sasa kwa nini unaenda kujificha huko? Ni jamani, kumbe watu wanahangaika mijini huko kutafuta machizi, machizi anaokota makopo, tupo nayo huku kijijini yamejaa. Sasa kuna mbona unanipata kuna kujificha kule, unang'ata kucha na midevu hiyo baba wewe ni aibu.
Sasa unijibu sasa.
Midevu kama Osama bin Laden, alafu unani
Sasa unijibu sasa, umenikubalia au umenikataa?
We bwana wewe, sikiliza. Waambie ndugu zako wakupeleke Mirembe. Iko Dodoma, hospitali ya machizi. Mimi sitaki kusimamishwa na machizi tena. Ukiniona siku nyingine wa mkubwa, ukome. Shenzi mwili mzima.
Christmas Mubarak.
Ah, Krismasi mfaizina bwana. Ukiona kimya ujue sina.
Sheana.
Ah,
Sheana, unatoka wapi huko wakati huku sio kwako mamkubwa ujikwai?
Ah, si unajua tena leo kwa nimetoka kwenye misa.
Leo mtoto kazaliwa.
Ndio amefufuka. Amefufuka.
Amezaliwa hajafufuka, si Emanueli leo kazaliwa au jikwai?
Akazaliwa. Kweli kabisa bwana, ndo tumeshamaliza maliza.
Kwanza kabla yote, kabla sijasahau, Christmas Mubarak.
Ah, Krismasi mfaizina bwana. Ukiona kimya ujue sina.
Sasa mbona umefika mbali tena kati nikitoka Christmas Mubarak ndio nilikuwa nafuata nikombe sampa.
Ah, sasa si nikwambia ukiona kimya ujue sina tena.
Sasa naonaje kimya na unaongea?
Huku nyumbani huku mimi nimeacha wametengeneza wanatwanga makopa.
Makopa yale ya I love you.
Ah, yale ya miogo yale ya muogo uliokaushwa juani yale. Ukitwanga si unapata ugali wa muogo.
Mazito, nikajua makopa I love you siku hizi yanapikwa.
Ah, hakuna.
Wewe nini ugali wa muogo? Ugali wa muogo leo Krismasi.
Ugali wa muogo upate na tembele. Ah, mashallah ni vizuri kabisa.
Hebu tuache bwana yote tusizunguke zunguke sana. Niige Krismasi yangu mubaraka.
Hakuna. Krismasi mfaidhina, ukiona kimya ujue sina. Kwani hujanielewa hapo?
Yaani ili dume suruali mamkubwa, ili dume suruali.
Haya, haya, kama mie dume suruali sasa unataka wanaume mashuka, unaweza Masai we? Hujasikia? Niache mimi niende.
Ukimuona shemeji yako wishi kujipitisha koma eh? Nani tena?
Napenda penda kubeba beba mizigo nyewe wanawake wa bara.
Ah, mizigo hiyo sio kichwani tu, tunabeba hadi huku. Wewe ujikwai.
Ndio.
Eh, si umeona alivyobarikiwa eh? Wewe nani kwanza kijijini hatukujui mtoto wa nani wewe?
Familia ya mzee Kikwanda.
Ah, yule mzee Kikwanda alifariki mwaka jana.
Ushampata yule?
Nishampata.
Kwanza nikutue kwanza.
Jamani, mizigo ya dhambi.
Kwa nini? Kwa nini?
Na unatoka mjini, ananiambia mzee Kikwanda na mtoto wake wa kiume anatoka mjini ndio wewe.
Ndio mie nilikuwa Mwananyamala kwa Kopa.
Kwa Kopa.
Unapajua hapo?
Napasikia tu.
Tuna mwimbaji wetu taarabu anaitwa Khadija Kopa.
Unamuonaga kwenye video?
Mama yake Zuchu.
Jamani, si ndio mama yake Zuchu anaimba siji siji.
Mimi nataka nikupeleke mjini.
Ah bwana, mimi usifanye hivyo. Kwa hiyo unataka nipeleke mjini?
Mimi nitakupeleka mjini ya kwako hii, mtoto nzuri wewe.
Ya kwangu?
Ya kwako chukua.
Kitita cha shilingi 1000.
Shilingi 1000.
Hapana, hela yote hii hapana.
Nimekutunuku bwana, ya kwako hiyo bwana.
Mimi nitaimaliza kweli, nitaimaliza hii. Jamani. Wewe kweli umezamilia?
Mimi nimezamilia. Sio uko wa Kikwanda tusizamilie kwenye kupenda sie.
Jamani, nawajua vizuri mnapenda nyie. Babu yako si nilikuwa natembea naye. Mimi si ndo nilimuua na gono hapa kijijini, na sifika hapa kijijini kwa magonjwa ovyo ovyo. Mama nina UTI sugu, nina kaswende, nina gonorea. Hivi ninavyokuambia mama mkubwa, nina magonjwa sijui 999. Wewe ujikwai.
Yaani kama umemuua babu yangu kwa gono, mimi utaniua kwa ukimwi. Safari njema.
Sasa ndo unaenda wapi?
Kwanza naomba buku yangu.
Nini?
Naomba buku yangu.
Wewe unanijua unanisikia? Wewe umenipa buku mimi hapa. Tena ukiniona siku nyingine usinizoee. Christmas Mubarak.
Ah, Krismasi mfaizina bwana. Ukiona kimya ujue sina.
Sheana. Sheana, unatoka wapi huko wakati huku sio kwako mamkubwa ujikwai?
Ah, si unajua tena leo kwa nimetoka kwenye misa.
Leo mtoto kazaliwa.
Ndio amefufuka. Amefufuka.
Amezaliwa hajafufuka, si Emanueli leo kazaliwa au jikwai?
Akazaliwa. Kweli kabisa bwana, ndo tumeshamaliza maliza.
Kwanza kabla yote, kabla sijasahau, Christmas Mubarak.
Ah, Krismasi mfaizina bwana. Ukiona kimya ujue sina.
Sasa mbona umefika mbali tena kati nikitoka Christmas Mubarak ndio nilikuwa nafuata nikombe sampa.
Ah, sasa si nikwambia ukiona kimya ujue sina tena.
Sasa naonaje kimya na unaongea?
Huku nyumbani huku mimi nimeacha wametengeneza wanatwanga makopa.
Makopa yale ya I love you.
Ah, yale ya miogo yale ya muogo uliokaushwa juani yale. Ukitwanga si unapata ugali wa muogo.
Mazito, nikajua makopa I love you siku hizi yanapikwa.
Ah, hakuna.
Wewe nini ugali wa muogo? Ugali wa muogo leo Krismasi.
Ugali wa muogo upate na tembele. Ah, mashallah ni vizuri kabisa.
Hebu tuache bwana yote tusizunguke zunguke sana. Niige Krismasi yangu mubaraka.
Hakuna. Krismasi mfaidhina, ukiona kimya ujue sina. Kwani hujanielewa hapo?
Yaani ili dume suruali mamkubwa, ili dume suruali.
Haya, haya, kama mie dume suruali sasa unataka wanaume mashuka, unaweza Masai we? Hujasikia? Niache mimi niende.
Shoga yangu lile bwana juzi si limenikataa.
Na hali mbaya na ule ndo alikuwa ameniweka mjini mamkubwa. Nisaidie hata 2000 shoga yangu, ama hata 2000 una hata buku. Hali yangu unauliza zile milioni 10. Amna milioni 10 zile, nimeamua kuzitupa watoto wachezee mamkubwa ujikwai. Mimi nina shida na hela basi sasa hivi nimeamua kujiingiza kwenye kilimo. Nalima ekari 800. Kwenye zile ekari 800 nalima mparachichi na matikiti maji. Sasa nina mpango niwe natoa mchele Dar nikiwa nauza Mbeya, mchele na maparachichi niwe natoa Dar nikauze Mbeya. Nasikia Mbeya watu wanatajirika.
Wewe acha uongo. Si mwenye hata kupiga hujapiga unajipigisha simu hapa za uongo uongo. Umempigia nani hapa? Kujipigisha pigisha simu hapa za hela hela. Huku Uswahilini utalogwa weye, utalogwa nakwambia, utalogwa. Kujifanya una hela weye, mipango ya hela yote unaifanya. Haya, uko ndani ya kutoshi kuongea na simu we.
Kwani wewe na mimi nani kamkuta mwenzie hapa? Picha linaanza.
Kwa duniani ya hela unapo ilo swali lako.
Uponikuta hapa mlangoni kwa sababu wewe utakuwa unanitaka. Kwa sababu umeona mimi maisha yangu yamepanda bei, baada ya kuona mimi sasa hivi nina viwanja na nina mashamba, nalimisha watu, unaanza kunifuatafuata kwenye maisha yangu.
Wewe una mashamba wapi? Wewe mwenyewe ndo shamba unalimwa kila siku, unalimwa weye tu. Ukirudi hapa umechoka.
Huna lolote, maneno ya mkosaji hayo mamkubwa. Mimi najua wewe unanitaka muda mrefu sana. Na
Hizi simu zako tumezichoka. Unaacha kuongelea ndani, unakuja nje kujifanya una hela.
kwanza kitu natumia tunda. Maisha yangu yalivyopanda bei. Situmii simu za ovyo kama wewe natumia. Umeona tunda ile?
Sasa hili si tunda umelitoa baada ya kutoa tunda?
Nimetoa tunda gani? Nimetoa tunda gani?
Tufanye tundamani. Haya, tufanye.
Au tunda kapachino? Wewe utakuwa na yako binafsi na huniwezi kwa sababu umeshaona mimi sasa hivi muda sio mrefu nahama nahamia kwenye nyumba yangu, natoka kwenye nyumba ya kupanga.
Wewe masepetu nini wewe?
Nani wa Masepetu? Mimi wa Masepetu?
Wewe masepetu? Ndio.
Shanzi mbona mzima tena koma, nani wa Masepetu? Kama mimi wa Masepetu, wewe diva divana.
Wewe bado utafute mtoto na unalala na manunu tu ndani, utapata mtoto lini wewe?
Wewe mbona umelala na mganga na hujapata mtoto? Wewe ujikwai.
Hanti. Sister wewe. Kwanza habari hiyo.
Naona mbona angalia angalia huku sana, watu unaogopa nina madeni, wewe usije ukawa umetumwa wewe. Nikukimbia sasa hivi mamkubwa, wewe ujikwai.
Sasa mie nitumwe nishakuwa jini.
Au ukisema umeagizwa wewe kombola.
Haya, tufanye mimi mabomu.
Unasemaje?
Mimi ni
Kama unataka kunitongoza nimekukataa. Na mume wangu nipo ndoani mwaka 30 sasa hivi. We unasema kweli?
Nikatae tena sasa. Maana sasa au naona hii haitoshi moja.
Unanifanyanya?
Haya.
Awe.
Haya.
Nimeolewa ila kwa mbali.
Hii ya usumbufu hii ya kukusimamisha.
Ndio hamna shida.
Ehe, tuendelee.
Mimi mwenzako nimeolewa ila kwa mbali.
Umeolewa hila kwa mbali.
Kwa mbali sio sana.
Mwenye na mke lakini kwa mbali, sio kivile.
Kwa mbali. Nyanya zilivyokuwa adimu, tulinunua nyanya moja 2000. Unanipa nyanya bila kazi yoyote.
Mimi mbona vipo vingi vya kukupa wewe ukinikubalia.
We, nani kakwambia nimekukataa?
Sasa umekuwa ushanikubalia?
Nimesema saa ngapi nimekukataa mimi?
Umenikubalia kumbe?
Ah, jamani.
Jamani wewe.
Nalia kwa furaha.
Wewe lia kwa furaha hata kwa uchungu wewe lia tu.
We, vibamia viwili.
Shika sasa.
Viba 100.
Hivyo vyote vya kwako wewe.
Vyote vya kwangu viba 100.
Unta nzima wewe ndo unastahili kupewa zawadi.
Nyanya zilivyokuwa adimu na hii inaitwaje ndo nini? Kibamia. Kiba 100 kizungu.
Na sio hiyo tu. Sasa hapo Mungu akupe nini hapo?
We.
Mtaa nzima uwe wanaweza kukuloga ujue.
Yaani mwenzako najikuta najisikia baridi, najua hili najisikia baridi.
Basi shika hii sasa.
Jamani. Ehe. Tunaenda kwangu, tunaenda guest au tunaenda kwako?
Wewe utaamua kama unataka tufanyie hapa hapa sawa.
Tutafute kichaka.
Sio kichaka tu, hata kibanda kibanda hivi.
Ah, jamani. Jamani.
Hapo vipi sasa hapo?
Naganda.
Hapo.
Sitaki. Naganda.
Basi haya, shika kidogo basi na hii.
Sitaki. Jamani.
So hapo tu nakupa kikolombwezo hiki.
Havijaisha. Ah, wewe nishakukubali.
Ushanikubali?
Nishakukubali.
Mashallah jamani.
Nishakukubali. Sasa wewe ndo ufanye mchakato, umchakato unaishi wapi? Mimi nishakukubali muda mrefu.
Mchakato unaanzia hapa. Kuna loji fulani pale mpya mpya imeanzishwa pale, twende hapo.
Loji mpya?
Twende.
Ah, we, loji mpya, loji gani?
Kuna mpya pale hapo, ina jiko, ina kila kitu.
Hii hapa nyuma hii sijui ukishusha bonde kidogo. Naijua ina kunguni hiyo, twende nikakuonyesha mimi gesti nzuri.
Shalom alaikum. Sogea basi kidogo na wewe.
Salamu alaikum, unanisalimia mimi au?
Ndio nakupa wewe salamu.
Mazito. Ehe.
Madogo yana nafuu binti.
Mtoto nzuri wewe mtoto umeumbika wewe.
Toba wewe mtoto mzuri mie.
Sasa nimwambie nani mie?
Mazito.
Eh?
Yaani toka dunia imeumba mimi ndo mara kwanza naambiwa mtoto mzuri mamkubwa wewe ujikwai.
Mimi sije kwai hapa, nimesimama imara hapa mtoto. Hoja kwanza wewe mimi nimekupenda.
Toba. Wenzako wanaanzia mbali. Wewe mbona umeenda kwenye point kabisa moja kwa moja? Una hata kituo eti nakupenda.
Sasa nianzie mbali tena, sijamtoa kikuwai.
Zunguka zunguka kidogo, zunguka zunguka.
Labda nikutambulishe tu mimi.
Ehe.
Mimi kwa jina naitwa Mtakatifu Abduli.
Mtakatifu Abduli.
Yeah, Mtakatifu Abduli.
Na una utakatifu gani?
Nasalia katika kanisa moja hapo naitwa kwa Mtakatifu Hasani. Parokia la Upatanisho wa Kiislamu.
Wa Kiislamu. Kuna dini inaitwa wa Kiislamu.
Wa Kiislamu.
Wa Kiislamu.
Yeah. Ndio hapo mimi napatikana. Sasa binti kama wewe, hata kwenye maandiko anasema akuvutiae mwambie ukweli.
Ehe.
Mstari wa pili.
Maandiko gani kwenye wa Kiislamu?
Wa Kiislamu mstari wa pili pale.
Hebu tuje kwenye mada kunitongoza. Umenipenda kabisa, unataka kunichezea.
Masuala ya kuchezeana yalikuwa kipindi hicho, sio kipindi hiki cha Gen Z.
Mimi mwenzako sipendi kupendwa, mimi napenda kuchezewa.
Unataka kuchezewa wewe?
Nataka nichezewe, kila mtu aende na biashara zake.
Sasa unataka kuchezewa wapi? Mbele nyuma? Ndio sema wewe, unataka kuchezewa wapi?
Eh? Eh? Eh?
Mbele nyuma? Sema sasa wewe.
Wewe hizo nguo umezivaa basi, wewe mzee mtu mzima ovyo wewe.
Sio basi.
Unataka kunichezea nyuma?
Mimi nimekuuliza swali, sijakwambia nataka kuchezea wapi, mbele nyuma.
Ah, basi hamna shida.
Wewe sema unataka.
Sio unataka umenipenda, unataka kunioa.
Mimi ndio.
Ah, mimi niko tayari. Ehe, unataka niwe dini gani upande wako?
Sasa wewe hapo utachagua.
Ehe.
Kwa sababu sasa hivi ni wa Kiislamu, utachagua wewe uwe ukuti nani kwamba kwanza anaitwa
Naitwa Habiba Uozo na napenda shari, napenda vibe. Ehe, kwa hiyo nitaitwa Mukti.
Hukti, hukti nani unataka wewe?
Hukuti. Nitaitwa basi hata Hukti Elizabeth, vyovyote vile.
Basi hakuna shida.
Ehe.
Mimi nakula vyote sasa hivi, sichagui.
Vyote vipi?
Ukinipikia mdudu sawa.
Ah, ulinichosha uliposema wakula vyote.
Vyote pia nakula, ukinipa huko nakula, ukinipa kama samaki anageuza kote kote sawa.
Hamna shida, yote kwa yote. Mimi mwenzako nimekukubalia hapo kwa sababu nasikia una sasampa, nasikia harufu ya sasampa.
Mimi hela tena sisikose.
Eh.
Si unajua sie wa Kiislamu hela ipo.
Basi hamna shida.
Watu wanakuja kutoa sadaka.
Vipi? Tunaenda wapi? Kwako au?
Wewe utacha
Yaani ndo nimeshahamia kwako moja kwa moja, yaani hapa nikienda sirudi. Dela langu hili mwenzako kaunka kuvaa.
mimi basi wewe itakuwa bei rahisi. Basi twende huko.
Twende huku.
Twende huko.
Hamna, yaani unajua ndo sirudi kwetu hivyo.
Urudi kwenu.
Eh, ndo sirudi. Yaani ambie jirani kwema.
Kwema peponi duniani amani tu, sijui wewe. Salamu aleikum.
Waalaikum salamu.
Safi kabisa.
Salamu yako nimeipenda jirani.
Salamu nzuri hizo za kisasa hivi.
Basi hamna shida, ngoja niende.
Tulia basi jirani, na wewe na haraka utakosa mambo mazuri.
Mambo gani tena mazuri jirani?
Jirani, mimi unajua chumbani huko.
Umeshaanza mambo ya chumbani. Jana nimelipa umeme, juzi nimelipa maji. Sidai umeme, sidai maji. Jirani nakujua.
Sio maswala hayo bwana, maswala ya maji ya nini ya umeme. Mimi umeme siweza nikakulipia tukielewana vizuri. Kwani
Nachoka. Wewe jirani si umeoa wewe?
mimi bwana,
Unilipia mimi mke wako alipokuwa mkorofi?
mke wangu amesafiri bwana.
Ndio kasafiri lakini umeoa.
Akaenda Singida kidogo hapo kutembea hapo. Sasa bora tu tuelewane sasa jirani.
Ehe.
Mimi nakuwa mpweke sana kipindi hiki cha joto humu ndani. Kwa utanisaidia leo.
Kwani si una feni jirani?
Feni hakuna shida, hasa feni bila kuwa na mtu ndani. Kweli?
Nakusikiliza nakusaidia vipi? Maana umeniweka njia panda jirani.
Sasa jirani, mimi mbele nishazoea, nataka nyuma, inawezekana?
Unasema?
Hujanisikia hapo?
Au labda nimekuelewa vibaya, ina maana mlango huu fungua nyuma si ndio ninayo mimi peke yangu?
Yaani inamaanishaje?
Eh.
Yaani kwamba nikikupa shilingi ngapi utanipa kwa mpalange?
Chineke ndebe. Choma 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 choma. Jirani.
Wewe hutaki hela wewe?
Jirani wewe si umeoa wewe?
Sasa
Jirani wewe si unajifanyaga muda wote mtu wa dini wewe. Hivi jirani, jamani, majirani.
We tulia basi sasa we. Hao watu wa dini ndo waache kabisa kwa mambo hayo.
Hii lozo.
Watu wa dini ndo waache kwa mambo hayo. Watu wa dini
Kwa hiyo jirani unakataka kwa mpalange. Jamani jirani.
ndo niambie shilingi ngapi?
1,300,000.
Wewe umetaja.
Haiwezekani kutunuku bule bule 1,300,000.
Mbona umetaja hela ndogo hivyo wewe?
Hey.
Yaani huko kulivyokuwa kuzuri wewe. Ai. Hey. Huko kulivyokuwa kuzuri unataja 1,300,000.
Ndio maana mke wako hana black, hana jamba kama hana akili nzuri.
Sikiliza, mimi nakupa 2,000,000 usiku mmoja.
Mimi sija kushika milioni 2 nitakufa. Ufanye hata milioni 1 nitakufa. Nikishika milioni 2 nitakufa.
1,000,000. Basi twende ukanipe hata mchana huu.
Jirani, nakubali kishingo upande.
Kwa lipa namba au kwa keshi?
Utanipa keshi.
Basi twende.
Jirani. Huku maji, tupite mlango wa nyuma.
Basi.